Hey guys, it's your boy, it's your guy, Pastor G Alone, manze. And today I have a word for you guys, a very powerful word. Kutoka kwa Bazu, manze. And it comes from the book of Luke, Luke chapter 15, verse 11 to 32. And it's about the parable of Jesus, the parable of the prodigal son. The parable of the prodigal son. Na kama unaweza kuanga na any Bible near you, unaweza grab very fast to dig in kwa hiyo word. And ndasoma kwa wenye hawana at least. Yeah, ndaisoma. Na inasema, Jesus continued, there was a man who had two sons. The younger one said to his father, "Father, give me my share of the estate." So he divided his property between them. Not long after that, the younger son got together all he had, set off for a distant country, and there squandered his wealth in wild living. After he had spent everything, there was a severe famine in the whole country, and he began to be in need. So he went and hired himself out to a citizen of that country, who sent him to his fields to feed pigs. He longed to fill his stomach with the pods that the pigs were eating, but no one gave him anything. When he came to his senses, he said, "How many of my father's hired servants have food to spare, and here I am starving to death? I will set out and go back to my father and say to him, 'Father, I have sinned against heaven and against you. I am no longer worthy to be called your son. Make me like one of your hired servants.' So he got up and went to his father. But while he was still a long way off, his father saw him and was filled with compassion for him. He ran to his son, threw his arms and him and kissed him. The son said to him, 'Father, I have sinned against heaven and against you. I am no longer worthy to be called your son.' But the father said to his servant, 'Quick, bring the best robe and put it on him.' The funny part, put a ring on his finger and sandals on his feet. Bring the fattened calf and kill it. Let's have a feast and celebrate. For this son of mine was dead and is alive again. Wow! He was lost and is found. So they began to celebrate. Meanwhile, the older son was in the field. When he came near the house, he heard music and dancing. So he called one of his servants and asked him what was going on. "Your brother has come," he replied, "and your father has killed the fattened calf because he has him back safe and sound." The older brother came angry and refused to go in. So his father went out and pleaded with him. But he answered his father, "Look, all these years I've been slaving for you and never disobeyed your orders. Yet you never gave me even a young goat so I could celebrate with my friends. But when his son of yours, who has squandered your property with prostitutes, come home, you'll kill the fattened calf for him. My son, the father said, sorry, you are always with me and everything I have is yours. But we had to celebrate and be glad because this brother of yours was dead and is alive again. Sorry, he was lost and is found." Manze sijui kama hiyo word umeget aje, but I believe umeget it in one way or another. Kulikuwa na mtu huyo alikuwa watu wawili actually. There was this one child of his father mwenye alidemand mali yake, alikuwa anadai kwenda kujibamba kwa world, na alipewa mali yake as a good father. Alisikiza mtoi wake na kampeshe yake, na alienda akasquander mali yake yote na madem kupati, akafan, akaduni na nini. But unfortunately do iliisha. Anything that has a beginning lazima ikuange na end, na iliisha all of a sudden. Na ali undergo a lot, ali go through a lot, alitafuta place atakula, place ya kudoze, wera, but at the end aliamua kufanya kazi ya mapigs. Manzi alikuwa anachunga pigs, anaziosha, anazilisha. But ilifika point alichoka na hiyo life na akaamua it's high time arudi back to his father. Na before take hiyo decision alifikiria, ali think critically, he had a deep thought before ende hapo. Na at the end aliamua kwenda hapo because alikuwa anapitia na alikuwa ana imagine budake ana wealth na maservants wake wote wana have ile life yeye anaweza penda kuhave, but sasa haiwezi juu aliamua kuwaste life yake na vitu za dunia. So alitoka na akarudi, na the moment dad alimuona, sa father love bado iko kwa mtoi wake, alifurahi na alikimbilia with all, yani alikuwa amefurahi yake yote yote yote, yani kuona mtoi wake amerudi kwake, yani juu kwake yeye najua, I believe yeye alikuwa anaona ni kama budake hatamkubali tena, but alishtuka kuona budake akimkimbilia hivyo, yani hadi akamwekea bash. So If kuna any msee mwenye kuko nje mwenye ana feel yeye ndio huo the prodigal son, juu I believe hii word ina teachings mob sana. It's not just a word, but it has a deeper meaning when you try to dig in. Unaona? Huyu msee ni kama sisi, personally naweza sema ni kama mimi, unaona? Na ni kama any youth man mwenye ako huko nje, mwenye ako into worldly things most, amesahau God. Juu I believe God is the ultimate father kwa kila msee hapa kwa world. God is my father, God is your father. God can be anyone's father because he's the creator of heaven and earth. So he's the Alpha and Omega. Yeah, ni mwe enigmatic your design. So ukifeel ni any youth man una feel manzee nimego astray na word ya God. Niligo astray. I was once nilistart church kama msanii, nilianza church kama dancer, nilianza church kama painter, artist wa kuchora, as in any talent which you had, kama ulianza nayo church but ilifika point ukaanza kupata maganji, ukaanza kupata fame through church, ukama utoke uingie kwa world, manzee. Hii word ni yako na usione aibu, usione aibu. Maybe sasa unaweza kuwa una undergo juu maybe una regret decision uli make, but at the end still God anakungoja, still God ana need that one person. Unaona? He's the one and only God mwenye anaweza acha the 99 arudi ule mmoja amelost. Na I believe wewe ndio huo msee mmoja. I was once there na si feel ashamed ama si feel anything nikiishia hii word. Na feel I'm happy juu I was once the prodigal son. I started from the church singing, dancing, but all of a sudden world ilinitake. Nikaona mimi ni ule msee, nikaona ni nini, acha niende kwa world nijibambe bambe, but world ilinipiga manze. Nilikuwa kwa point ya kudedi. Makarao walikuwa wamenibamba wakidhania mimi ni mwizi, but ilikuwanga mistaken identity. Na I believe ni God alicome through hapo na alini elevate from where I was, unaona? Na sahi here I am sharing the word with you manze. Na feel fiti sana nikiamua kushare word ya God na nyinyi juu I believe niko na hiyo knowledge na purpose yangu ni word pia iwafikie huko. So if una feel in any way umekuwa ukido a lot of sins, God hawezi kukubali. Believe you me manze, God anakuneed. Actually God ana crave life yako. God anakutamani sana. The same way unaweza tamani food manze, hivyo ndo God anakutamani sahi. God anaombanga tu, yani God anakaanga hapo akisema manze, huyu mtoi wangu atanirudia siku gani manze. God anakuneed na usiangalie about your friends or anything. The prodigal son hakujali venye brother yake atamuona, venye budake atamwambia. Yeye alirudi. Unaona? Juu alifeel ni the right thing to do, na pia alifeel manze nimepitia sana na mzee wangu akaona kitu inaweza ni sustain, kitu inaweza nifanya nikwange na better life. So aliamua kurudi. The same case with you. God ndo ako na blessing yako. Without God, manze, hii world ni nothing. You can't do anything without God. You can't elevate without God. You can't prosper without God. Because vitu za dunia ni vanity. Unaona? That's why mupenda kushow kila msee, you have a purpose as to why you came to this world. Unaona? The same case anasema in Jeremiah 29:11, for I know the plans that I have for you, plans for you to prosper and not to perish. Unaona? So don't mind about your friend, about your neighbor. You come as you are. God is ready to accept you and clean you and make you whole once more. Unaona? That's our very and one and only God. Yeah, reckless love man. Huyu msee anatupendanga no matter what we do. Tumemtoka mara mob personally, lakini still love yake ni unending. That's the kind of God we serve manze. So manze, wadi wafikie kwa any youth man mwenye ana feel manze, it's high time nataka kurudi kwa God, but na feel ni kama God hata nikubali. Nimekuwa nikimasturbate, nimekuwa nikihave sex before marriage, nimekuwa nikiiba, nimekuwa nikitumia drugs, nimekuwa nikienda clubs kuparty. Unaona? You are the person mwenye God ana need, na hii message ni yako. Na I believe I'm speaking to someone outside there. Manze, without you, hii world inatuneed. You are the chosen generation. Unaona? That's why God nikikwambia anakuneed, anakucravia, ni juu ana purpose na kwa life yako. Na ukiona still up to today you have woken up, that means God still has work for you which you haven't accomplished. Unaona? So guys, manze, wacha hii word to meditate upon it na feel ni wewe ni huo msee, feel wewe ndo the prodigal son mwenye God ana need to come back kwa Kwa keja yake manze, anakuneed na ako ready kuangusha bash ingine wazimu. Hizo bash zote mmeenda, hizo si bash. Kuna bash God iweka moja very amazing. Juu anasema when soul moja inarudi kwangu manze, bash yangu shwa heaven ni very amazing. So anywhere you are, come, come manze, God anakuneed, God anakuneed. Na ukifeel kai word imekutouch na unaweza penda kujua more about hii word ya God na unaweza penda kuongozwa, unaweza nipata kwa hii namba at 07 920 11 821. Ndarudia tena 07 920 11 829 21, sorry. Yeah, it's your Pastor G Alone representing the kingdom to the fullest. Shukran. Have a blessed day.